Mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa Muungano wa Afrika ambapo Rais William Ruto ametoa changamoto kwa jumuiya ya kimataifa kuungana katika kukabiliana na janga la hali ya hewa, huku akionya kwamba kuendelea kwa athari zake kunaleta tisho kubwa kwa binadamu. Akizungumza alipoongoza kamati ya wakuu wa nchi na serikali za bara la Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi katika makao makuu ya Muungano wa Afrika nchini Ethiopia, Rais Ruto alielezea wasiwasi wake kwamba kujiondoa kwa Marekani kwenye mkataba wa Paris kunaweza kutatiza ushirikiano wa kimataifa na ufadhili wa maswala ya hali ya hewa. Huyu hapa Joseph Wahungu na maelezo zaidi.
Allow me also to commend the government of Tanzania for successfully hosting Mission 300 event in Dar es Salaam last month. This initiative aims to accelerate Africa's energy access by 2030, and I urge this forum to endorse its outcome. The withdrawal of the United States from the Paris Agreement and the rise of far-right leadership in key economies could prove a major obstacle to climate cooperation and financing. Despite these changes and challenges, Africa must remain proactive, defend multilateralism, and demand the fulfillment of international obligations.